Naam, mtazamaji wa United TZA, hujambo? Kama tunavyofahamu, taarifa na tetesi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Manchester United inamhitaji Gyokeres. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanatilia shaka juu ya kiwango chake. Sasa leo nitaenda kupiga na story na baadhi ya mashabiki wataweza kunielezea Gyokeres anahitajika ndani ya klabu ya Manchester United. Ungana nami Anko Soro ili uweze kusikia kile ambacho mashabiki wataweza kukizungumza.
Dive into the world of sports with United TZA.
Gyokeres tunamhitaji Manchester United?
Kama namba 9 tunamhitaji kwa sababu ya kuna upungufu pale namba 9. Namba 9 yetu aliyokuwepo unaona si kama magoli anafikisha hata 10. Kwa namba 9 yetu kwa kweli mbovu, lakini kwa usajili unaokuja, kwa sababu tunabahatishaga sana usajili Man U. Usajili nakumbuka tuliobahatisha mzuri kidogo ni Bruno tu peke yake. Bruno ukiangalia na Amadi yule katoka kwenye academy ya Man U, lakini usajili mzuri uliobahatika ni Bruno. Lakini wewe tuangalie kwa sababu unajua Man U ina kasumba moja. Toka ondoke Ferguson kuna hali fulani ya Man U pale, kuna vitu havijabadilika hadi sasa hivi. Ukiangalia hata alisema Ronaldo swala hili kwamba hata alivyoondoka kuna sehemu aliacha kupo, yani kama ujenzi upo vile vile, basi akakuta upo vile vile hadi kumeoza hiyo sehemu.
Ikiwepo vifaa vya kufanyia mazoezi ni vile vile vya kisasa bado havijaletwa.
Of course, yeah. Kwa kunaonekana Man U yani kama ni timu ambayo haitaki maendeleo sasa hivi, kama kipindi cha Ferguson. Unajua kipindi cha Ferguson Man U unaiona hata inamleta kina Van Persie, unaona wachezaji wakubwa, kina Van Persie kweli akiweka ameweka, unaona bwana, wachezaji wakubwa wakubwa, wewe ni wa moto, unaona bwana. Yaani kuna wachezaji wameondoka Man U lakini wanaokuja sasa unaona kabisa usajili wa kubahatisha, yaani usajili ambao kiufupi hauna akili, unaona. Kuhusu Man U yetu kwa kweli, tuangalie, lakini siamini kwa sababu yani mimi ninavyoona uongozi tu ungetoka ule Man U.
Una maana gani kusema kwamba Manchester United haitaki maendeleo?
Haitaki maendeleo kwa sababu si unaona hata basi wanakuja hata makocha wanaokuja. Tuangalie makocha waliokuja. Unaona kabisa ukocha ndio tukaamini kabisa ukocha ndio atupeka nchi ya ahadi. Kaja kabla hata katikati ya msimu ndio kaja ukocha mpya. Lakini unaona kabisa akatuacha nafasi ya ngapi? Nafasi ya 17, nafasi ya 18, si ya 10 na ngapi? Yaani kabisa kwa tunaenda kushuka daraja, lakini Mungu Mungu amna amna ndio hivyo kadongia nafasi ya 16.
Issue nzima ambayo tunazungumzia ni kuhusiana na Gyokeres kuja Manchester United. Naona amekimbilia kidogo kwa upande wa makocha. Sasa turudi kwenye mada yetu, kwenye Gyokeres kuja Manchester United. Je, tunamhitaji na atakuja kuongeza kitu gani kipya ambacho kitaifanya Manchester United iweze kufika nchi ya ahadi?
Kwa maoni yangu uongo zambi bwana, uongo zambi. Yule mchezaji anajua, unaona hata magoli yake anashinda namna gani, unaona kabisa huyo mchezaji. Lakini sasa mifumo ya kocha itaendana naye, ndio mimi ninachojiuliza. Kwa sababu wachezaji wengi wamekuja wazuri, lakini Man U wameenda wameshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo ya kocha, wakocha wakuja falsafa zao mbovu. Unaona kabisa, yani unaona kabisa timu haichezi, kitimu kabisa haichezi. Kama ule Amadi, muda mwingine kuna muda anapata nafasi kabisa sehemu za kuweka ndani, za kupiga pasi, za kuchomeza mtu atokei. Akina Bruno unaona kabisa ajitahidi kuibeba Man U mgongoni. Lakini Man U imekuwa yani kama siwezi nitasemaje kwa sababu mimi shabiki wa Man U naumia, yani naumia. Yani wapenzi wote wa Man U, mlio popote huko. Mimi kama Man U, mimi ndo Man U yangu. Mimi naumia. Naumia.
Sawa mzee wangu, pole sana, tuendelea kuumia hivyo hivyo, ila ipo siku tutaweza kupata furaha. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Gyokeres anakuja Manchester United. Kuna baadhi ya watu wanatilia shaka juu ya kiwango chake. Je, tunamhitaji Manchester United pale na atakuja kuongeza kitu gani kipya?
Kwa striker yule yuko vizuri, ni striker mzuri. Kwa ajili nimepata bahati ya kumwangalia. Ila shida, je, kama alivyosema mwenzangu, mfumo utamchukua au ndo atatoka nje ya mfumo? Maana kuja wachezaji kibao kina Rasmus Hojlund. Katoka Atalanta anafunga magoli mengi.
Kabisa.
Ila kaja Man U hamna anachokifanya.
Kabisa.
Kwa hiyo atakuwa yani aje mchezaji na aingie kwenye mfumo wa mwalimu.
Kabisa.
Akiingia kwenye mfumo wa mwalimu atakuwa striker mzuri. Anaweza wangapi wanatumia uwezo kina Bruno, kina Amadi, kuna Kobbie Mainoo.
Kabisa.
Ila shida utatumia nguvu lakini hautofika watu wanapopataka. Yaani utajitahidi wewe kama wewe ila hautosaidia timu. Kwa hiyo usaidie timu. Na timu anga kama Liverpool. Wanacheza na ukajua uangalia mpira wao. Ndio sawa wanacheza kitimu. Kuna kitu wanakitafuta.
Timu kabisa. Of course.
Ila angalia kama timu Man U. Kila mchezaji anacheza kivyake yani. Yaani kama Bruno anajitahidi sana, kila watu wanamtukana sana matusi. Ila ni mtu anayepambana sana katika timu.
Kwa sasa hivi ni msimu wa usajili, kila timu inasajili ili kuhakikisha wakati ligi inaanza waweze kufanya vizuri, lakini Manchester United nao kuna tetesi nyingi zinaendelea kwamba tunamhitaji huyu, tunamhitaji, tunamhitaji huyu. Kwa sasa hivi unavyoona na tetesi ambazo zinaendelea, unaamini kwamba wachezaji ambao wanahitajika Manchester United ni wa kiwango gani?
Wachezaji ni wazuri, sasa nasema wachezaji wabaya. Kwa hiyo ukiangalia kina Matheus Cunha ametoka Wolves anafunga. Huyo anatoka Sports pia anafunga. Wamekuja kina Rasmus Hojlund pale kaja anafunga. Kaanza Garnacho kacheza vizuri, ila baadaye kama anakuja, yani anaanza vizuri lakini anakuja anapotea.
Na vipi kuhusu Mbeumo, tunamhitaji?
Ndio mchezaji mzuri. Ana maamuzi ila ataingia katika mfumo. Maana amekuja wengi ila kwenye mfumo wa kuingia kabisa. Kaja Antony, katoka Ajax anafunga. Sasa hivi tumemtoa kwa mkopo. Real Betis unaona balaa lake analofanya. Kwa hiyo Man U kashindwa kufanya vitu vile. Mifumo ni tofauti na wachezaji.
Labda sasa nini kifanyike? Maana issue kubwa ambayo tunazungumzia ni Gyokeres kuja. Umesema kwamba akija ana uwezo wa kufanya kitu kipya iwapo mifumo iwapo akiendana na mifumo ya kocha. Je, kipi kifanyike ili aweze kuendana na mifumo ya kocha?
Yaani anatoka mambo yaanze kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji. Yaani kitu kwa hichi kimoja. Kwa hiyo Man U kila mtu anafanya kitu chake yani. Huyu akipata mpira anafanya anachojua yeye, akipata mpira yani hawachezi kitimu yani tofauti. Au unajuza kama kitengo cha wauna anajichukua kuna mechi twende tufanye tukacheze. Kwa hiyo ni wao kitu kimoja yani. Wapatane yani, nidhamu iwe nzuri, benchi la ufundi, yani iwe hivyo yani timu inakuwa mbona wachezaji wazuri wa Man U pale.
Nini hasa kifanyike ili aweze kuingia kwenye mifumo ya kocha hiyo ambayo wewe umeizungumzia?
Ujue kuna kasumba moja mimi nimesikia kwa uongozi wa Man U. Uongozi wa Man U sasa hivi kama uongozi, yani kifupi kama uongozi wa huku Tanzania unavyokuwa. Yani timu inavyompenda mchezaji inamchukua mchezaji kuliko mapendekezo ya nini? Mapendekezo ya kocha. Muda mwingine kocha hamtaki yule mchezaji, lakini timu na mashabiki kwa sababu wanamtaka yule mchezaji aje timu yao kuliko pendekezo la kocha. Kwa hiyo mimi ninavyoona moja kwa moja pendekezo lio la kocha, akija pale lazima atafanya vizuri kwa sababu anaona atafiti sehemu gani kwa sababu ya mifumo yake.
Baadhi ya mashabiki wengi wanatilia mashaka uwezo wa Gyokeres. Je, unadhani kwamba huyu ni chaguo sahihi ambao Manchester United tunamhitaji?
Kwa namba 9 ukiangalia pale kwenye Manchester mtu sahihi sana, kwa sababu yule hawezi kusema, hawatuwezi kusema eti sio chaguo sahihi, kwa sababu yule pale ashatuonesha kuwa anaweza kufunga, ana force, umeona. Kwa hiyo kwa Manchester, kwa sisi stoka zetu tulizonazo zile Su Rasmus na ule Joshua ule Su Ziggs, anacheza kabisa pale Manchester na anazima fresh yani.
Ukimwona akija pale, labda kuna kitu gani kipi ambacho atakiongeza? Na tunafahamu si Manchester United haipo vizuri, msimu imefanya vibaya, labda kitu gani kipi ambacho atakuja kuongeza pale?
Mimi naona atakuja kuongeza tuseme motivation kwa kina Rasmus Hojlund, Ziggs kuweza kuongeza kiwango, kwa sababu umeona yule pale akija leo hii akanafanya akaja ni kwa msimu wake wa kwanza akaperform kama anavyoperform Sports P. Wale nao akina Rasmus Hojlund na ule mwenzie Joshua watakuwa wanaangalia vitu vingi kutoka kwake, afu na watakuwa wanajifunza na hao watakuwa wanaongeza ile motivation ya kupambana katika klabu. Kwa hiyo Manchester inaweza ikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Manchester United inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukitazama Manchester United ni timu kubwa, na tukizungumzia kwenye swala la pressure, basi pale ndo pressure itakuwepo iwapo mchezaji mpya akija na akitazama pressure ya timu ilivyo kwa sasa, ikiwa imefanya vibaya kwenye ligi, labda kuja kwake anaweza akaanza mwanzoni na kiwango kizuri, lakini baadaye akaja akadrop.
Hiyo ipo kwa sababu mtu kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine inategemea. Na kwa mfano Sports P na Manchester wanavyocheza, sidhani kama wanacheza ni mfumo unaeleweka, japo kocha ni yule yule ambao Ruben Amorim katoka Sports P kaja Manchester. Kwa hiyo sijajua ni Sports P wanavyocheza vile na huku Manchester, kama mfumo utaweza ukamkubali nini, kama unaweza ukamkubali mchezaji mzuri.
Kuja kwake tuione Manchester United wapi?
Kwa mchezaji mmoja bado siwezi.
Usajili unafanyika, unaendelea kufanyika, lakini hapa tunamzungumzia Gyokeres. Labda kuja kwake kuna kitu gani kipi ambacho atakuja akionyesha, ama tuione Manchester United wapi? Tayari umeshazungumza kwamba kitu gani atakachokuja kukionyesha. Kuja kwake tuione Manchester United wapi msimu unaokuja?
Kwa hapo tusubiri tuone msimu utakavyoanza ndio utakavyokuwa. Je, Manchester bwana na yenyewe ni timu ya kiangazi na kushangaza muda wote. Yani ndio hivyo yani.
Msimu mmoja inafanya vizuri alafu mwingine na drop kabisa.
Inaboronga kabisa yani kama msimu huu.
Yaani unakwambia hata zikiongezwa mechi zingekuwa mechi 10 tunashuka daraja ninavyokuambia yani. Yaani
Una maana gani kusema hivyo mzangu?
na ina maana Manchester yani unaenda tuseme sio wengine tunatoka tunaenda bandani kuangalia mpira. Unatoka bandani furaha una umenuna. Kama kutoka nyumbani umekula uzi wako vizuri wa Manchester. Afu kirudi umenuna kama umegombana na mtu yani. Nazosikia tetesi tetesi na kwenye dirisha Manchester uwe inahusishwa na wachezaji kibao, lakini unakuja kusajili yani wengine uelewi yani.
Naam, mtazamaji wa United TZA, uliotoka kuwasikiliza na kuwatazama ni mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United wakielezea kuhusiana na kiwango cha Gyokeres. Je, anahitajika ndani ya Manchester United? Umewasikia wakielezea vyema kuhusiana na akija Manchester United atafanya nini. Jina langu ni Uncle Soro, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia bila kusahau kugusa ile alama ya kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zote ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye ukurasa huu wa United TZA. Hautazipata pengine bali ni hapa pekee.